Mama, sidhani kama upole, yeah, mapenzi unayo.
Vocal. Ibana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Ibana, katika siku leo nimekuletea kitu kingine kina cha tofauti. Nataka nikufundishe namna ya kumix guitar la bass, okay? Katika kumix guitar la bass kuna plug ambazo zipo special kwa ajili ya kumix hilo guitar la bass, okay? Lakini kabla ya yote ni ngoma tusikilize kwanza jinsi inavyo sound likiwa lina plug yoyote ile. Okay, gitari na sound vile vile kabisa likiwa lina plug yoyote ile. Tutaanza kutia plug, lakini kabla yote naomba niwakumbushe wageni walionifikia kwa mara ya kwanza katika channel yangu ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni basi nakuomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu sana. Kitu cha kwanza, ingependeza sana utakapo subscribe account yangu, lakini pia kitu cha pili usisahau kugusa alama ya kengele. Okay, kwa nini nasema hivyo? Ukisubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii channel, lakini pia ukigusa alama ya kengele utajifanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video katika channel yangu hii hapa ya Jifunze Mix. Okay, bila kupoteza muda twende tukaangalia nini ambacho tunapaswa tukiweke. Kitu cha kwanza tutakuja tuweke hiki hapa ambacho kinapatikana katika bass hapa, bass lead stereo. Tuta apply nani plug kama hii hapa. Hii hapa before kabla tujaweka hii hapa ilikuwa na sound hivi. Baada ya kuweka hii tukaiwasha, okay, guitar ita sound namna hiyo, lakini sisi tutaweka hapa fast hapa. Alafu tutakasogeza kidogo huku. Nikinyuti gitaa inakuwa chini, lakini nitakapokuja kuwasha plug hii, okay, tutakuja tena hapa tuweke side chain kwa kutumia stereo out. Tutaongeza hapa, unaona nikinyuti hizi hapa, gitaa inakuwa chini. Nitakapowasha hii nikawasha na hii, okay, tutakuja tuchukue tena kitu ambacho kina, kwa sababu kuna gitaa lina zile noise, kwa hiyo tunataka liwe smooth. Kwa mfano sikiliza hapa, unaona hapo, okay, unaona kabisa pale, unaona kitu ambacho kinatokea hapo. Kitu kingine ambacho tukiweke ni kitu hiki hapa ambacho kinapatikana katika maeneo haya hapa, hiki hapa. Hii ni plug ya kwenye Cubase, sikiliza hapo, huku kuna high kabisa ile.
Nikizima hii plug utasikia kwenye gitaa kwa chini kuna kitu fulani ambacho hakileti amani vizuri. Sikiliza. Nikiwasha, nikizima. Okay, nimeweka compressor hapa kufanya gitaa langu zile frequency ambazo zinazidi na zile frequency ambazo zipo chini zote ziungane ziwe kitu kimoja, zinyoke. Lakini pia kwenye gain huku nika compress kidogo, ndio ukasikia kitu kama hiki hapa. Nikizima plug yangu hapa ya compressor utasikia gitaa ina sound hivi. Lakini nitakapokuja kuiwasha utaona mabadiliko. Okay, hivyo ndivyo unavyoweza kumix gitaa la bass. Okay, unatumia plug kama hizo ambazo mimi nimezitumia pale, lakini kuna baadhi ya plug nyingi ambazo unaweza kuzitumia, sio hizi hapa tu. Plug nyingi sana unaweza kutumia kumix bass, gitaa la bass ika sound vizuri, ila hapa ni gitaa la live. Okay, tumepiga live ila hapa gitaa, kwa hiyo tumefanya kumix likae sawa. Okay, na mimi katika sehemu ya pili tena nitakuletea namna kumix gitaa la midi solo. Okay, nitakufundisha namna kulimix tena gitaa la live. Okay, sasa bana nataka nikumbushe watu ambao wanahitaji preset za mix, lakini pia wanaohitaji kufanyiwa mix na mastering katika project zao. Ni vyema wakanicheki kwa namba yangu inayopita pale tukafanya biashara kabisa kwa njia ya mtandao kwa uaminifu mkubwa sana. Lakini pia wanaohitaji kujiunga katika group la maproducer ambao linapatikana katika WhatsApp. Okay, hata kama tusipokuwa online katika YouTube, lakini pia kwa njia ya WhatsApp tuendelee kupata elimu na ushauri mbalimbali. Sitoshe na kupiga story na maproducer wa pande zote wanaopatikana katika grupu la Daizo Production ambalo lipo WhatsApp. Unafanyaje kujiunga? Unaweza kujoin kwenye description pale ukajoin, kuna link ambayo nimekuwekea ukaja katika grupu. Lakini kabla ya kufanya yote hayo maamuzi ya kujoin, lakini ukumbuke kabisa katika grupu langu hawaruhusiwi kuweka linki za YouTube na vitu ambavyo havihusiani kabisa na mada ambayo ipo katika grupu hilo. Lakini kama utazingatia vitu ambavyo haviruhusiwi kuwekwa mle, basi utaishi muda mwingi sana na utapata elimu nyingi sana, utapata ushauri mbalimbali, lakini pia mtapiga story na maproducer ambao wako kule. Okay, mimi bana nikukumbushe tena wanaohitaji plug za kununua, plug za mix, ni program za production, vitu vyote, sample nini, kila kitu vipo vinapatikana hapa. Kwa hiyo ni wewe tu kunicheki katika namba yangu hii hapo tuweze kufanya vitu kwa njia ya mtandaoni kwa uaminifu kabisa. Gitaa letu lina sound namna hiyo.
Okay, paka pale sina la ziada, tukutane katika sehemu nyingine.